Ya, kwanza kabisa kwa majina naitwa Inspector Samson Nguno.
Mnajijua afande alisema hapa, mimi kwa kweli gari sio dereva bora, hapa huyu ni dereva bora.
Ya, mimi ni mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo na nyinyi huko mnakuwa walimu wa wenzenu. Kwa hiyo ninaomba tujitaga kujielezea sifa chache tu za dereva bora, japo zipo nyingi sana.
Hili tamasha ambalo limeandaliwa na hii kampuni ya Days to Remember Entertainment, mimi niwapongeze kwa kweli kwa sababu wamegusa kwenye jamii ambayo matukio mengi ya ajali kwa jiji la Dar es Salaam wanasababisha.
Makazi yanatokea mengi, vyanzo vya ajali, nini anasababisha ajali, wengi mwendo kasi na nini na nini, mmemuelewa. Na ni mambo ambayo nyinyi wenyewe mnayaona yanatokea, na ni kweli ndio vyanzo vya ajali, hasa kwa bodaboda ambao ni wao madereva wa pikipiki.
Hiyo halipingiki kabisa, ni kwa bodaboda wengi, kwa maana kwamba pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu ndio causative sana wa ajali za Dar es Salaam.
Baiskeli mnakuwa mnakimbia, wanakimbia ajali dereva wa pikipiki, lakini yote hiyo ni kukosa elimu.
Na hii ni kwa sababu kama unavyojua maeneo mengi ya Dar es Salaam magari ni mengi.
Hajui anaanzia wapi, leseni hana, anakimbiza pikipiki, kapata pikipiki akaingia barabarani, mkataba mnaoita mkataba, anaingia barabarani, anapata ajali, anapata ulemavu kwa kukosa elimu.
Kwa hawa watu hawasubiri, wao wanachepuka na kutembea. Kwa hiyo kuandaa tamasha kama hili ni kuwaweka aware ya masuala ya usalama barabarani, kuwakumbusha. Wengine wanajua, wengine hawajui, kwa sababu wanazaliwa kila siku madereva wapya wa hizi bodaboda na daladala.
Sasa wote mkwenda upande wa pili. Sasa mimi naomba niwatajie sifa chache za dereva bora.
Kwa hiyo unavyoandaa tamasha kama hili inasaidia kuwakumbusha na wale wengine ambao walikuwa hawapo kwenye game na wenyewe wanapata idea ya masuala ya usalama barabarani, na hii inasaidia kupunguza hizi ajali ambazo ni unnecessary, ambazo hazina sababu ya kutokea.
Kwanza kabisa, sheria yetu ya nchi inamruhusu Mtanzania kuwa na leseni kuanzia miaka 18 kwenda juu. Kwa hiyo tunaona kabisa dereva bora anatakiwa awe na umri wa miaka kuanzia 18 kwenda juu.
Mimi naitwa Luhende Andrew Singu, ni ofisa mkuu wa huduma za wanachama kutoka Mfuko wa Taifa Bima Afya NHIF.
Anatakiwa kuja na tai asimame. Kweli huyo ni dereva bora jamani? Serikali imetuwekea alama usalama wa bodaboda, sio kwamba ziliwekwa serikali imeweka kama pambo, sio kina maana.
Tupo kwenye tamasha hili kwa shughuli moja kubwa, kutoa elimu ya bima ya afya kwa madereva bodaboda na bajaji. Hawa ni miongoni mwa watu ambao tunawalenga kwa sababu shughuli zao wakati wote wanakuwa barabarani.
Japokuwa dereva upate, lakini leseni anaweza bora.
Sasa wanapokuwa hawana bima ya afya, maanake wakipata shida yote ya afya wanapata shida ya kuanza kuchangishana fedha na kutafutana huku na huku, lakini mtu akishakuwa na bima ya afya ana uhakika wa kutibiwa muda wote ambapo atakuwa anahitaji matibabu.
Kama hujui kulinda watu barabarani, usitokee kusema na kuna mambo dereva bora. Tunapenda
Kwa hiyo tutakuja hapa kwa ajili ya kuwaelimisha watu wa bodaboda wahamasike nao kuingia kwenye bima ya afya, na hawa wana bima yao maalum ambayo ada yake ya mwaka mzima ni shilingi 100,000.
imekuja bwana, wala mimi sijui, naomba tu
Kwa shilingi 100,000 dereva bodaboda anapata nafasi ya kwenda kutibiwa katika hospitali yote anayochagua yeye.
basi zingine unakuta anapenda sasa. Tunaona.
Naitwa Abdalla Malikaniki, ni dereva pikipiki kituo cha Sabasaba stendi kwa Mpili.
Unazungumziaje kuhusiana na elimu ambayo mmeipata hapa leo?
Elimu inayozungumziwa hapo kiukweli nimefurahi na nimevuna mambo mengi, hususan ninafahamu kitu ambacho kinachoendelea. Unaweza kukuta hatua, unaweza ukawa unafanya jambo ambalo sio sahihi, wewe unajiona liko sahihi, lakini baada ya kuja kupata mafunzo hapa, kiukweli nimefurahi na nimeelewa, na nina uhakika kwamba nikisharudi niweze kuitisha mkutano ili niweze kutoa elimu kwa watu wengine.